Yake alifariki.
Mtoto wake alifariki.
Alifariki.
So mtoto alifariki mkazika.
Tukazika.
Na nimeona hata mlilima hiyo kaburi haionekani.
Sasa kwa kimila chetu mjukuu hatuziki kwa compound, lakini kwa vile alisema mzee kwa Australia na nikaona badala mjukuu aende kwa makaburi, nikaona wacha tumzike hapa, lakini hatuwezi weka hii mlima ya kaburi, tunawekanga nusu. Kwa kimila yangu hatuwezi ongea na kijana mwenye ameoa msichana wangu. Msichana wangu ananifikishangu ujumbe, anasema bado ako na mzee yake.
Tumefika na safari haijakuwa rahisi. Ndio maana unasikianga kama umeamua kufanya kazi fulani, lazima ukuwe umejipanga na lazima ukuwe na mipango maalum, kwa sababu mahali tumetoka na mahali tumefika si mahali pa kuchezea mchezo. Ndio maana wazungu walileta vyombo za usafirishaji. So tumeweza kufika ushago kwa kina Mercy, mahali alinunua shamba na mahali pia mambo mbili tatu pengine tutapata zinaendelea. So nimeweza kuambatana moja kwa moja na daktari wangu na Martin, Mercy na Collins. Daktari, tumefika kwa Mercy.
Unajua nilikuwa nimekuambia lazima tutafika. Na kuna watu walikuwa wamesema hawana muda wa kufika. Na naona tuko na wao hapa.
Nashangaa wametufuata aje.
Unajua hawawezi elewa. Tuko na wao hapa.
Hawawezi.
Na boma lenyewe liko mbali ni hapa. Tunataka tufike katika hiyo boma tuweze kujua ni nini hicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika hiyo boma. Na Mr. Martin, umeona tumeweza kufika.
Nimeona tumeweza kufika. Na nataka nimwambie Mr. Collins, huyu ni daktari ambaye ninamwaminia sana. Kulisema hauna wakati lakini kumejipata uko hapa ndani. Sasa ninakwambia ogopa huyu daktari wangu. Daktari ni mtu wa maana na daktari mwaminifu. Akisema na maneno yake anasema mara moja.
Na alikuwa anapinga sana. Mara
Alikuwa anapinga sana akisema sina wakati, sijui kesho kutwa ama kesho, lakini yeye mwenyewe hata ninafikiria anashangaa nimefikaje hapa. Yeah.
So unaona huku ni mashambani vile unavyoona. Unaona kuna maji, kuna nini?
Maji imejaa kweli.
Na
hii mvua.
Unaona vile mambo yanavyokuwa?
Naona.
Na tumefika.
Karibu hata nikuulize kwani walinunua shamba mtoni ama walinunua baharini?
Unajua mahali walinunua huku. Ni mvua inanyesha na huku ni Meru. Unajua kawaida ya mambo ambayo mahali kuna ukulima mingi mingi unapata mambo yanakuwa mingi.
Yanakuwa mingi kweli.
na Tumefika katika hili boma. Na sijui kama unaona vile mjengo inavyoendeleshwa.
Ndio naona pale mambo ilikuwa inaendelea.